Kutokana na taarifa ya kifo cha Fatuma Musa Suleiman ambaye ni mkazi wa Magaoni jijini Tanga kilichotokea katika kituo cha afya cha Mikanjuni, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga kuwasimamisha watumishi wa afya watano kwa tuhuma za uzembe ambao umepelekea kifo cha mama huyo.
Nimewaiteni hapa kutoa taarifa ya serikali kutokana na taarifa iliyotolewa ambayo na iko mtandaoni na mkurugenzi wa jiji la Tanga kuhusu kifo cha Bi Fatuma Musa Suleiman miaka 36 mkazi wa Magaoni kilichotokea katika kituo chetu cha afya cha Mikanjuni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, Bi Fatuma Musa Suleiman alikuwa ni mjamzito na alilazwa katika kituo cha afya cha Mikanjuni tarehe 27 mwezi wa 3 muda wa saa 10 alfajiri kwa tatizo la uchungu. Aliendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na daktari wauguzi na daktari wa zamu, na ilipofika saa 9 mchana alionekana kuwa na changamoto ya uchungu pingamizi, na pia mtoto alikuwa ameanza kupata changamoto, hivyo madaktari walikubaliana kumfanyia upasuaji. Ndugu waandishi wa habari, mgonjwa alifanyiwa upasuaji ambapo alifanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye alikuwa na uzito wa kilo 3.4 na hakuwa na changamoto yeyote kwa mama na wala mtoto baada ya upasuaji, na aliendelea kupatiwa matibabu baada ya upasuaji chini ya uangalizi wa wauguzi na madaktari wa zamu. Katika wodi hiyo alipokuwa amelazwa kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa na uhitaji wa kuwekewa damu na damu yake ilikuwa tayari imeandaliwa. Kwa muuguzi aliyekuwa damu alimwekea damu marehemu baada ya mgonjwa aliyetakiwa kuwekewa damu ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa. Kwa hiyo muuguzi alikuwa zamu alimwekea marehemu damu ambayo haikustahili kupewa na hakuwa na uhitaji huo. Baada ya kuwekewa damu, marehemu alipatwa na mzio mkali, ni allergy iliyopelekea kifo chake. Baada ya taarifa hii ya awali, nimemwelekeza mkurugenzi kuwasimamisha, kuwapumzisha, yani niseme kwamba ni kuwapumzisha majukumu ya kazi watu wafuatao: muuguzi wa zamu ndugu Fadhila Ali Hoza ambaye aliingia zamu ya mchana, aliyempokea mgonjwa na hakuwa na rekodi zilizotakiwa. Na pili, wauguzi wawili wa zamu walioingia zamu ya usiku, Lesuta Kasendo Deusdedit, Muya Ali Mohamed. Hawa na wameingia hawakuwa na taarifa zote hata kwenye faili. Pili, madaktari waliofanya upasuaji ambayo kuna Dr. Andrew Eliaskia Kide na Hamisi Mohamed Msanii. Hawa na wenyewe hawakufuata taratibu zao za kitumishi na kiutaalamu, kitaaluma, ambapo kawaida taratibu za kitaaluma kwamba unapofanya upasuaji lazima uandike kwenye faili kwamba nini kinachofuatia, lakini wenyewe walimaliza wakafanya business as usual, hawakufuata taratibu na wakaondoka bila. Na hawa wauguzi walichofanya walikuja kuendelea tu ni utaratibu wa kawaida bila kufuata kwamba daktari amefanya upasuaji kinachofanya kifanye 1 2 3. Na pili, hawa wote wanahusika katika kifo hiki kwa sababu baada ya kutokea hiyo matatizo hakukuwa na hatua za haraka za kuchukua kuokoa maisha ya huyu mama. Kwa hiyo tumeshatoa kama serikali maelekezo kwa mkurugenzi kuwapumzisha majukumu ya kazi mpaka hapo taarifa kamili ya kitaalamu itakapotolewa. Serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan haitasita kuchukua hatua kali, na hasa sisi wasaidizi wake. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana toa huduma na kuhakikisha kwamba afya ya mama mjamzito na mtoto inakuwa. Juhudi za Mheshimiwa Rais zinatatizwa na watu ambao si waadilifu, wavivu na hawafuati taratibu. Kwa hiyo kifo cha huyu mama ni uzembe kwa taarifa za awali, lakini tuachie mamlaka halisi, mamlaka zile za kitaalamu za kapa, lakini hatua zaidi zitachukuliwa za kisheria na kiutawala. Pili, niende kutoa pole kwa wafiwa. Kwa niaba ya serikali tunatoa pole kwa kipindi hiki kumpoteza huyo mama, na niwaombe moyo wa ustahimilivu mpaka hatua taarifa kamili itakapotolewa na vyombo husika na hatua za kisheria zitakazochukuliwa.
Baada ya kutupigia simu yeye mwenyewe, jamani, nimejifungua kwa operesheni. Basi mimi na mume wake tukaondoka tukaenda hospitalini.
Tulivyofika mimi nikaonyeshwa mtoto, nikaambiwa mama, mtoto huyu hapa. Nikaenda kwa mgonjwa, nikaangalia mtoto pamoja na mgonjwa. Lakini baada ya hapo daktari ndio akaniita akaniambia huyu mgonjwa ana damu. Nikamwambia mimi hilo nilikuwa sijui kwa sababu si nimekuja kwa baada ameshafanyiwa, kwa hiyo damu sifanye nini silijui, lakini wao ni madaktari, akikwambia kitu ni kwamba unalizika nacho. Kwa hiyo huo muda ulivyofika ikabidi amtundikie damu. Damu ile alivyotundikiwa akaanza kusumbua sumbua kidogo, baadaye ile damu ikatulia, lakini damu imeenda mpaka imeisha. Ilivyofika saa 9 ikawa mgonjwa kama vile anatapatapa, ikabidi wale madaktari tunao karibu, kaambia jamani, muangalieni mgonjwa. Tukasogea wote karibu, huku naangalia mtoto, huku naangalia mama. Baada ya hapo ilivyofika saa 10 yule daktari akasema ageuke ubavu, nikamwambia sijui sasa ataweza. Kwanza tukamsafisha, akaniambia chukua gloves tumsaidie tumsafishe. Tukamsafisha tukamweka vizuri. Baada ya hapo ule mgonjwa akaniambia dada, naomba chai. Nikamuuliza daktari, muda wa kunywa chai umefika? Ilikuwa ni saa 10. Akaniambia imefika. Nikamwekea chai nusu kikombe. Nikamwambia mdogo wangu utaweza kunywa? Akaniambia sitaweza, lakini naomba chai. Ikabidi nimnyanyue kichwa, ile chai ishaipoza, nikamnywesha nusu ya kwanza, nusu kikombe. Akaniambia niongeze chai. Nikamuuliza daktari, je, huyu ni operation nimuongeze tena kidogo? Akaniambia haya, tumuongeze kidogo. Nikamuongeza nikampa kidogo, lakini baada ya hapo ndio hali ikawa sio nzuri. Baada ya pale daktari walivyofika, nikamwambia jamani, hebu muangalieni huyu mgonjwa hayupo vizuri. Ikabidi wasogee. Yule daktari akapiga simu kwa madaktari wengine, mimi ndio wakaniambia nitoke nje ili mgonjwa ahudumiwe. Ilikuwa ni saa 11. Mimi nikatoka nje. Sasa baadaye nikawaambiaje, kama mama mtu anahudumiwa na madaktari, basi mimi naomba mtoto, maana mtoto ni muda mrefu sijamchukua. Akaniambia basi ngoja tukutolee mtoto hapa, sijaingia tena kule ndani. Kwa maana hiyo mpaka kumekucha, sijui kinachoendelea. Nikawaomba tu kwamba basi niruhusuni niende na mtoto nyumbani, maana hapa nilipowekwa pale kwenye ile sehemu ambao watu kwenye mapumziko. Nikamwambia hapa ni sehemu ya watu wengi na huyu mtoto bado ni mdogo. Ndio wakaniruhusu. Sasa kuna dada ambaye jirani, wakamwambia kwamba tunashindwa kumpa hizi taarifa huyu ambaye ana mtoto, inabidi ukifika nyumbani tu mwambie kwamba mdogo wako amefanya nini, amefariki. Ndio tulivyofika hapa nyumbani, mimi ndio akanipa taarifa hizo kwamba tumetoka kule hospitalini, lakini ndugu yako hayupo tena. Mimi kwa wakati huu akili yangu hata sielewi, ila tu tunaomba tu uangalizi kama unawezekana, serikali iangalie zaidi yao madaktari wetu, maana sisi yani hatuna zaidi ya huku nyumbani, hatuna tunaloliweza, na ndio maana tunakimbilia huko. Huyo dada ni mzao wa pili, ameacha watoto wawili yeye. Sasa mtoto naye jana ameshikwa na homa, tumemrudisha huko Mikanjuni, yuko hospitalini.
Kwa majina naitwa Rashid Juma. Ni mume wa marehemu Fatuma Musa ambaye amefariki juzi siku ya Jumatano. Historia fupi ya ugonjwa wake, alianza kujisikia sikia hapa nyumbani kama anajisikia kutaka kujifungua, dalili za uchungu. Nimeenda msikitini ile swala ya tarawih, narudi namuuliza vipi, twende zetu hospitali? Asema bado. Basi mimi nikawa nimelala. Saa 8 kaniamsha, ambia bana, nimezidiwa, twende nipeleke. Basi mimi sikuchukua jukumu la kukataa, nikamwambia waamshe jirani zetu twende zetu. Haya, kawaamsha lakini hakusikia. Mimi nikatoa pikipiki ili kwa ajili ya safari. Nikamuuliza vipi, umeshaamsha majirani? Akasema bado, nimeamsha lakini hawasikii. Basi mimi nikawagongea majirani, sisi tukatwende hospitali. Ah, sawa, mbona usiku sana? Ndio hivyo. Basi tukatafuta bajaji tukaongozana mpaka hospitali Mikanjuni. Kufika pale tukawa tumemwacha mgonjwa, sisi tukaambiwa turudi nyumbani. Ile asubuhi kilichoanza kunitisha juu ya msiba huu, mtoto akaanza kusema baba, mama ameniacha nimelala, ameenda zake kupotea. Sasa lile lilianza kunitia wasiwasi. Basi nikamwambia tu haya mwanangu, nyamaza. Haya. Basi mchana kapeleka chakula, Ifika majira ya saa 9 tukamwambia mgonjwa atakiwa afanywe operation. Basi akafanywa operation, sisi tukawa tupo. Baadaye saa 10 napigwa simu keshajifungua kwa njia ya operation. Kwa hiyo tukabidi tukasogea maeneo ya hospitali. Kufika pale kaambia kunatakiwa hela ya kuna dawa kuchanganyia nini kwenye damu, atakiwa ongezwe damu. Basi mimi nikatoa ile pesa kwa ajili ya hiyo dawa ya kuongezea kwenye damu, kama ametundikiwa damu. Basi katika kuulizia sasa, ambaye alikuwa amekaa na mgonjwa akasema kwamba mbona damu inaenda kwa spidi, akamwambia nesi msaidizi. Nesi asema mbona mnatufundisha kazi, damu ndivyo inavyotakiwa iende. Asema mgonjwa atapatapa, anasema kichwa kinauma, damu inaenda kwa spidi. Ndio dokta sasa akaja akasema ni kweli, akaipunguza ile damu kwanza, akaizima kabisa. Baada ya kuizima ile damu kaa haiendi, baadaye akaifungulia. Baada ya hapo sasa usiku ulivyoendelea, sisi tena tukarudi nyumbani. Asubuhi mimi natoka msikitini nakuta miskoli kwenye simu ya shemeji yangu ambaye kalala na mgonjwa. Ananiambia huko hali imezidi, njooni saa 11 hiyo. Kabidi nikamwamsha mwenzangu jirani yangu hapo kakangu, twende huko mambo yamezidi. Basi mimi kabidi nitangulie. Nafika namkuta msaidizi wangu ambaye ni shemeji yangu yuko nje. Namuuliza vipi uko nje na mtoto imekuwaje? Asema huko ndani mambo yamezidi. Ndio maana kuna nesi kaja na mtoto wake, nimemsaidia amsaidie mgonjwa wetu. Basi tukawa tumekalishwa pale nje sasa. Tumekaa mpaka kwa pambazuka. Vipi? Basi kamwangalia mtoto, ndio akaenda kumwangalia, baadaye akapewa ule mtoto. Lakini akasema mimi kupewa mtoto ni dalili sio nzuri. Hebu kaangalie kuna nini. Akasema sasa hivi madaktari wamemzunguka mgonjwa, wamemwekea sio ni oxygen ile ya kupumulia mashine. Basi tumekaa pale mpaka saa moja moja, saa 2, wakaniambia basi tuendelee kuwapa taarifa watu kama mgonjwa amezidiwa. Mimi nikawa nimetoka nimeenda mpaka kwa baba yake mdogo, kafika nikampa taarifa ya ugonjwa kwamba amezidiwa. Basi kufika huko ndio kumbe kwa ameshanificha kwamba mgonjwa keshafariki. Nafika huko ndio akaniambia mgonjwa tayari keshafariki. Kwa kweli nilishiwa nguvu sana. Kwa ndio hilo hapo. Ombi langu kwa serikali kwa kweli, wanaokuwa wazembe bora wapewe adhabu kali, kwa sababu bila hivyo huu uzembe utakuwa unaendelea kufanyika siku hadi siku.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.